Katika miaka michache iliyopita, Kenya imekabiliwa na changamoto ya magonjwa mengi yakilipuka kupitia mipaka yake. Magonjwa kama vile polio, virusi vya COVID-19 na malaria yaliingia nchini na kuathiri afya ya raia.
The assessment identified a number of health systems gaps, Madam PS, and capacity issues, and we look forward to working with the ministry in addressing these gaps.
The recent climate summit in Kenya underscored the intrinsic link between climate resilience and health, emphasizing that our changing environment has direct implications on the emergence and spread of diseases.
Kikwazo kikuu katika kugundua magonjwa haya mapema ni ubovu wa mifumo ya utambuzi ya kidijitali katika maeneo ya mipakani. Ili kuziba pengo hili, Wizara ya Afya leo imezindua vifaa muhimu vya kidijitali ikiwa ni tarakilishi za aina tofauti ambazo zinasafirishwa hadi Busia, Mandera na Moyale. Zana hizi zitakuwa na jukumu muhimu katika kuboresha ufuatiliaji wa magonjwa katika mipaka.
This will foster a more coordinated and cohesive response, empower our surveillance teams, enabling real-time monitoring and analysis of health data.
Hata hivyo, changamoto ya mianya katika mipaka imesalia ambayo inaweza kudunisha juhudi zinazofanywa na Wizara ya Afya. Hii inasisitiza haja ya hatua za usalama wa mipaka ili kukamilisha mipango ya kidijitali.
This equipment will also equip our scientists and healthcare professionals with the necessary tools for precise diagnostic and groundbreaking research.
Azma ya Kenya ya kugundua magonjwa mapema inawiana na mwelekeo wa huduma ya afya duniani wa kuhama kutoka kwa tiba hadi mbinu ya kinga, sambamba na uhamasishaji wa huduma ya afya bora kwa wote.
Mandera and Moyale.
Ben Kirera, K24, Nairobi.